Baada ya msiba mzito kuikumba familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie baada ya kuondokewa na mwanae ambaye ni Nick Davy maarufu kama Director Nisher, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya waongozaji wazuri sana hapa nchini Tanzania kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na amefanya kazi na wasanii mbalimbali ambapo wengi wao wameweza kuonyesha ni kwa namna gani wameguswa na kifo cha director huyu ambaye ni Nisher. Sasa familia iliweza kutangaza siku ya ibada ya mazishi, na siku hiyo ni siku ambayo marehemu Nick Davy maarufu kama Director Nisher atapumzishwa katika nyumba yake ya milele pale mkoani Arusha. Baada ya kuweza kutangaza kuwa Nisher ataweza kuzikwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023, na ibada ya mazishi itafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo Arusha saa 4 asubuhi. Sasa na wakaweza kutoa mwongozo ni kwa namna gani watu wanaweza wakapata taarifa zaidi kwa kuweza kuweka mawasiliano kupitia posti ambayo waliposti kupitia kwenye akaunti rasmi ya familia ya GeorDavie. Sasa wameendelea kutoa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram kwa kuweza kuonyesha ni kwa namna gani kitu ambacho kinaendelea katika msiba wa Director Nisher. Sasa kupitia kwenye Instagram ya GeorDavie pamoja na akaunti ya familia wameweza kuposti video ikionyesha maandalizi ya msiba huu pale nyumbani ambapo ibada ya mazishi itafanyika eneo la Matamko pale Kisongo Arusha. Katika video ambayo waliweza kuiposti wameweza kusindikiza na ujumbe wa kusema kwamba pumzika kwa amani, mbunifu mwenye fikra za nje ya box. Ujumbe huu wameweza kuambatanisha na video ambayo imeonyesha maandalizi ya msiba wa Director Nisher ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo katika taarifa za awali walisema kwamba kutokana na majeraha aliyokuwa nayo basi ndiyo chanzo cha kifo chake, lakini hawakuweza kutoa chanzo rasmi kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, watu maarufu, waandishi wa habari, juu ya kile ambacho kinasemekana kwamba ndiyo kimemuondoa Director Nisher hapa duniani. Sasa kwenye maandalizi ambayo yameweza kupostiwa, yani video inaonyesha picha kubwa imeprintiwa hapa, imeandikwa Nick Davy 1989 mpaka 2023. 1989 ni mwaka ambao Director Nisher aliweza kuzaliwa, na mwaka 2023 ni mwaka ambao safari yake ya mwisho ya hapa duniani imeweza kufika. Na ukijaribu kupiga vizuri kutoka mwaka 1983 hadi kufika mwaka 2023 ni takribani miaka 34 imeweza kutimu kwa Director Nisher kuweza kuishi hapa duniani. Sasa director huyu amefanya maajabu makubwa sana na watu wengi wameguswa na msiba wa director huyu ambaye chanzo chake cha kifo rasmi bado hakijawekwa wazi. Lakini sasa kupitia kwenye akaunti rasmi ya familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie wanaendelea kutoa taarifa kamili juu ya kile ambacho kinazungumzwa sana kupitia msiba huu. Sasa endelea kusalia nasi ZTV kwa sababu tutakujuza kila jambo ambalo linakwenda kutokea kwenye msiba mkubwa sana huu ambao tumeupata hapa nchini Tanzania, hususan kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla. Sasa endelea kusalia nasi ZTV kila siku kwa kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.